Na natoka huko Meru, nilihamishwa toka mwaka huu mwezi wa tatu. Kwa kweli hatujapewa stahiki zetu za uhamisho. Pia tumeshindwa kufunga mizigo kwa sababu hata hela ya uhamisho ya kufunga mizigo hatujapewa. Hilo ndo tatizo langu, na tunashindwa kufanya kazi ipasavyo kwa sababu usumbufu kutoka huko kuja huku kazini na kurudi kila siku tunateseka sana. Nashukuru.
Ni nani aliwahamisha?
Tulihamishwa na afisa elimu wilaya ya Meru.
Lini alikuhamisha?
Mwezi wa tatu.
Na wala hujalipwa malipo yako?
Hatujalipwa chochote mheshimiwa.
Haya, asante. Nilipokuwa mwezi wa tano kule Kilimanjaro tukiadhimisha siku ya wafanyakazi, nilitoa maagizo kwamba mfanyakazi yoyote asihamishwe bila kulipwa hela yake. Sasa sifahamu kama kuna mkurugenzi hapa. Mkurugenzi yuko hapa, nikuulize kwa nini ulimhamisha huyu bila kumlipa hela yake? Mkurugenzi hayupo. Kiongozi wa mkoa yuko nani hapa? Yoyote? Wote wametangulia mbele. Basi nitakwenda kuuliza. Ninaomba mchukue jina la huyo mama na namba yake ya simu, alafu mimi nitakwenda kufuatilia huko huko. Lakini ninachotaka kutoa wito wangu kwa viongozi, sio wa hapa tu, sio wa Arusha tu au wa Kilimanjaro, wa Tanzania nzima, kiongozi yoyote asije akashiriki kumhamisha mfanyakazi yoyote kabla hujamlipa hela yake. Kama huna hela ya kumlipa uhamisho, usimhamishe. Sasa narudia wito wangu ambao nimeshautoa. Lakini katika masuala ya walimu, nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, wala msiwe na wasiwasi na wafanyakazi wengine wote. Najua mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Mipango tumeanza kuipanga vizuri. Tumeanza kuandaa malipo ya wafanyakazi wote waliokuwa wanayadai ambayo ni madai halali. Tumekwisha lipa zaidi ya bilioni 61. Tutaendelea pia kulipa kwa sababu sasa serikali pesa ilipo.